Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Nina taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF juu ya maamuzi ambayo wameweza kuyafanya kuhusiana na mchezo ambao utachezwa, mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Sevilla kutoka pale nchini Uhispania ambayo itakuja kucheza na moja kati ya timu kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania kwa udhamini mkubwa wa SportPesa. Sasa taarifa rasmi zimetoka kuhusiana na maamuzi ambayo wameweza kuyafanya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Karibu sana na ujiunge na mimi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Basi jiunge na mimi kwa kusubscribe, halafu baada ya hapo utafikiwa kila wakati. Ila asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo. Mimi ni Johnny Martin. Kikosi cha Sevilla ambacho kitaingia hapa nchini kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa kirafiki na moja kati ya klabu ya hapa nyumbani kati ya Simba ama Yanga. Shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania lilipewa majukumu ya kuweza kuamua kwamba ni ipi kati ya Simba na pamoja na Yanga ambayo itacheza na klabu ya Sevilla, baada ya SportPesa kusema kwamba klabu hizi mbili kwa maana ya Simba na Yanga zicheze mchezo wa kirafiki na atakayeshinda basi angeweza kupewa nafasi ya kuweza kucheza na Sevilla. Sasa imeelezwa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club ndio wamepewa nafasi ya kuweza kukipiga na kikosi cha Sevilla ambayo ni timu kutokea pale nchini Uhispania na inashiriki ligi ya La Liga. Mchezo huo wa kihistoria ambao unatarajiwa kuchezwa Mei 23 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Sevilla watakuwa na ziara ya kimichezo ya siku tatu inayokwenda kwa jina la La Liga World SportPesa Challenge ambayo inadhaminiwa na kampuni ya kubashiri ya SportPesa. Mkurugenzi wa utawala na utekelezaji wa SportPesa Tanzania Abasi Tarimba amesema kuwa hilo ni lengo la kukuza na kuboresha michezo Tanzania. Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF Wilfred Kidao amesema kuwa sababu za kuchagua Simba kuweza kumenyana na Sevilla ni kutokana na timu hiyo kumaliza ikiwa nafasi ya tatu kwenye michuano ya SportPesa Super Cup, ikiwa ni nafasi ya juu zaidi kwa timu za Tanzania. Kwa hiyo hayo ndo maelezo ama hicho ndo kinachozungumzwa kwamba Simba Sports Club ndo imepewa nafasi ya kuja kucheza na Sevilla pale jijini Dar es Salaam Mei 23, ambayo itakuwa inamenyana na klabu ya Simba. Na sababu ambazo zimefanikisha Simba kuweza kupata fursa hiyo ni kwa sababu iliweza kumaliza kwenye mashindano ya SportPesa katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ambayo shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF wameweza kuyatoa baada ya kuachiwa majukumu na kampuni hiyo ya kubashiri ya SportPesa juu ya nani kati ya Simba na Yanga aweze kucheza mchezo huo. Awali kama ambavyo nimekuambia, walishasema kwamba SportPesa walitamani kwamba Simba na Yanga zicheze mechi ya kirafiki, alafu atakayeshinda basi angekuja kucheza na Sevilla, lakini bodi ya ligi ikasema kwamba ratiba imebanana sana, hivyo haitawezekana kucheza mchezo wa kirafiki kati ya Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi ambayo yameweza kufanyika. Hatimaye Simba Sports Club imeweza kupata nafasi ya kuweza kucheza na Sevilla Mei 23 mwaka huu. Tusubiri kuiona pale jijini Dar es Salaam. Baki na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe. Ila asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo. Huwezi kuzipata taarifa hizi sehemu nyingine yoyote. Hapa ndo sehemu pekee kwenye taarifa zenye ukweli pamoja na uhakika. Kutana wakati mwingine tena.